Za Roho, sitaki mkose kuzifahamu. Alafu anakuja, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno, mtu mmoja kwa Roho, nitoke kwenye neno, mtu mmoja kwa Roho apewa neno, na mwingine matendo ya miujiza, mstari wa 10, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine sema aina za lugha. Yaani kila mtu sema aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hapo kidogo nikupe msingi. Aina za lugha, andika aina za lugha. Katika wokovu tumepewa aina za lugha tatu. Tumepewa aina tatu za lugha. Hii somo nilifundisha mwanafunzi wangu iti, unazikumbuka? Haya, njoo ueleze wanafunzi wenzio ili niwatamanishe wawe kama wewe. Njoo. Hebu kila mtu sema kuna aina tatu za lugha. Rudia tena, kuna aina tatu za lugha ambazo tumepewa ili kuzitumia kuwasiliana katika ulimwengu wa roho. Aina ya kwanza ieleze.
Lugha za wanadamu,
Aina ya kwanza zinaitwa lugha za wanadamu. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa kwanza, nijaponena kwa lugha za wanadamu. Lakini Matendo sura ya pili Biblia inasema watu wote wakasikia wananena kwa lugha za mataifa mbalimbali. Hii niliwahi kuwapa ushuhuda. Hii Roho Mtakatifu anaweza akakupa kunena Kihindi wakati wewe ukijui Kihindi. Anaweza akakupa uwezo wa kunena Kimasai wakati hukijui Kimasai. Anaweza akakupa uwezo wa kunena Kichaga wakati wewe sio Mchaga. Anaweza wa kukupa uwezo wa kunena Kijerumani wakati wewe sio Mjerumani. Na Wajerumani mahali pale wakapata ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi ni lugha za mataifa. Haina maana usiingie darasani kujifunza kuzisoma eti umtegemee Roho Mtakatifu. Ila kama zitakuja zipo, zinaitwa lugha za mataifa. Aina ya pili, aina ya pili zinaitwa lugha za malaika.
lugha za malaika,
Aina ya tatu, aina ya tatu ni lugha ya Mungu, ambayo hii hata malaika wanaweza wasielewe.
lugha ya Mungu.
Hivi naongea haraka haraka tunipite, sipo kwenye hiyo topic. Sipo kwenye hiyo topic. Tafsiri za lugha. Tafsiri za lugha ni uwezo ambao Roho Mtakatifu anakupa kuweza kuifasiri lugha ya kiroho kuja kwenye maana ya lugha inayoeleweka. Mara kadhaa hapa imekuwa inatokea. Bwana asifiwe. Anaweza kawa mtu ananena na mwingine anatafsiri, au ninaweza mimi nikawa ninanena alafu ninapewa kutafsiri. Omba na hicho kitu pia. Haleluya, haleluya, haleluya. Naona sasa kipengele hicho tukikimbie. Tuje B. Andika B. Namna au jinsi ya kuweza kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu au kanuni za kujazwa Roho Mtakatifu. Nini maana ya kujazwa Roho Mtakatifu? Kujazwa Roho Mtakatifu maana yake ni maisha ya mtu huyo kutawaliwa na kuendeshwa na Roho. Nini maana ya kujazwa Roho Mtakatifu? Tafsiri ya kwanza, kujazwa Roho Mtakatifu maana yake ni maisha ya mtu huyo kutawaliwa na kuendeshwa na Roho. Tafsiri ya pili inatambulika kama ubatizo wa moto. Tuna ubatizo wa aina mbili. Sipo kufundisha somo la ubatizo. Aina ya kwanza ni ubatizo wa maji. Mashemasi, piteni, amsheni wanaolala. Aina ya kwanza ni ubatizo wa maji. Aina ya pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambao ubatizo huu unaitwa ujazo. Mungu ameamuru kila mtu ajazwe, lakini yule atakaye, yule atakaye. Narudia, yule atakaye. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza au kanuni ya kwanza, namna ambavyo unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu. Kanuni ya kwanza hii nimeiona, lazima uwe umeokoka. Okoke. Siaminigi sana mtu ambaye hajaokoka kunena kwa lugha, ila simzuii Mungu kama alitumia punda kunena sembuse mwanadamu, sijui nimeeleweka, ila sio formula ya Mungu. Yaani haimlimiti Mungu kutumia chombo chochote kupitishia lugha yake. Kama anataka kuongea na watu haimsumbui Mungu. Yaani Mungu anaweza akatumia, umenielewa? Lakini sio mfumo wa kimungu. Mfumo wa kimungu, hii lugha ni ya raia wa wapi? Ni ya raia wa wapi? Kila aliyempokea amempa uwezo. Kwa hiyo ndani ya uwezo pamoja na kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni wokovu. Kwa kila aliyeokoka ana haki ya hichi kitu. Kanuni ya pili ni kwa kusikia na kujifunza elimu ya Roho Mtakatifu. Ni kwa kusikia na kujifunza elimu inayohusu habari za Roho Mtakatifu. Kadri unapozisikia na kujifunza sana, ndivyo Roho anavyokukaribia. Unapojifunza habari zake na kutafuta kuzijua, ndivyo unampa wigo Roho kuja kwako, kwa sababu unapojifunza unaanza kupata ufahamu, kumuelewa Roho Mtakatifu ni nani. Hebu sema Roho Mtakatifu ni nani? Narudia, tamka anayekuongoza, sema Roho Mtakatifu ni nani? Bwana asifiwe. Na ana sehemu gani kwenye maisha yako? Kwa ni muhimu sana kuelewa kanuni ya hiyo ya pili ipo kwenye Matendo. Hiyo kanuni ya pili, Matendo sura ya 19 ule mstari wa kwanza na wa pili. Paulo aliliendea kanisa la kule Efeso. Hawa watu walihubiriwa na mwalimu wa neno la Mungu aliyekuwa anaitwa Apolo. Kwa hiyo Apolo akawahubiria, wameokoka, alafu akawaacha. Mstari wa kwanza Matendo 19 inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza. Hebu sema, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Bwana asifiwe. Maana yake wangempataje kama hawajasikia? Kwa hiyo hii ni kanuni. Paulo akaanzia hapo hapo kuwaeleza Roho Mtakatifu ni nani, ana sehemu gani, na waliposikia hawa wakamtamani na wakampokea. Bwana asifiwe. So Biblia inasema imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Haleluya, haleluya. Kanuni ya tatu ni Kujenga shauku au kiu ya ndani au kutamani. Ni kujenga shauku, kiu, kutamani na kutaka. Wewe binafsi uamue, nataka. Haleluya. Paulo anaongea katika ile Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 31. Sema na mimi maneno haya. Sema, takeni sana karama zilizokuu. Bwana asifiwe. Takeni sana. Nimekwambia hii ni karama. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 12, hapo tena anasema, vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo, ili kulijenga kanisa, ili kulijenga kanisa. Haleluya. Una kiu ya namna gani? Una nia hiyo kwa kiwango gani? Wapendwa, unajua kwa habari ya Roho Mtakatifu hu struggle. Labda nikwambie, hu struggle. Yaani Mungu anapoiona nia, kwa sababu Biblia inasema mtu hukubaliwa kwa kadri ya nia. Alipojitia nia amtafute Bwana juu ya yale maono, Bwana alionekana. Nia yako ni ipi? Kiu yako ni nini? Jenga hiyo kiu. Anasema heri wenye kiu na njaa ya haki, hao ndio watakaofanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kanuni ya nne ni kujenga imani ndani ya moyo wako inayohusu Roho Mtakatifu. Ni kujenga imani ndani ya moyo wako inayohusu Roho Mtakatifu. Imani kwa mujibu wa Waebrania 11 mstari wa kwanza ni kujenga imani ndani ya moyo wako juu ya Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani tafsiri yake ni kuwa na uhakika na mambo unayoyatarajia. Kwa lazima ujenge uhakika ya kwamba Roho Mtakatifu yupo, ni halisi na anaishi katikati ya wanadamu, na anakaa ndani ya watu, na anataka kukaa ndani yako. Yaani jenga uhakika. Sijui unanielewa uhakika. Si unajua mtu ambaye unamwamini sana akikuahidi kitu eh? Na ndio maana mimi huwa sitakagi kuahidi watoto wangu kitu nisifanye, kwa sababu imani yao kwa baba yao ni kubwa sana. Kwa nikiwaharibu hapo, siku nikiwaambia Mungu ni baba, hawajawahi muona huyo Mungu, wananiona mimi baba yao. Kwa watajua na huyo Mungu mwongo mwongo, so baba naye ni mwongo. Nanielewa? Unafikiri kwa nini watoto wetu ukiwaambia Mungu ni baba wanamwangalia baba ulivyo? Wanaona baba mwenyewe mlevi, muongo. Wanaona sana Mungu mwenyewe ndo atakuwa hivi, si ndio baba? Kwa anafananisha na wewe ulivyo. Kwa baba wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jambo jingine la muhimu sana ni kujenga uhakika kwamba Roho Mtakatifu, na unapoweka uhakika, aisee, Mungu ni mwaminifu kwa wale wanaomwamini. Haleluya. Haleluya. Na hiyo imani inakuja kwa kusikia. Warumi 10:17. Tumejifunza shule ya Roho Mtakatifu kwa wigo mpana.
Pointi nyingine ni utakaso, kufanyiwa au kujifanyia utakaso. Utakaso ni hali ya kutaka kujitenga au ni hali ya kutengwa ili Mungu Roho Mtakatifu akutumie. Unatengwa kwa namna gani? Moja, kwa njia ya toba, kwamba Baba, ninahitaji mimi sasa mwili wangu huwe ni nyumba ya Roho wako. Kwa hiyo ninajitakasa kwa damu ya Yesu katika kila jambo lisilofaa linaloweza kumzuia au kumzimisha huyu Roho, ninaomba Mungu uliondoe na unitenge nifae kuwa chombo cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa utakaso ni kutengwa. Kwa hiyo unahitaji kitu kinaitwa utakaso. Haleluya. Lakini kwenye huo utakaso kuna kipengele kidogo hapa nataka nikuonyeshe. Nimekwambia Roho Mtakatifu ndiye sababu ya wewe kuona udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu mara nyingi sana huwa anapenda kushughulikia aina ya misingi, sema misingi. Roho yoyote ambayo iko ndani yako isiyo ya kimungu lazima uishughulikie iondoke. Tunaenda vizuri? Bwana asifiwe. Kama unataka asiwe wakuja na kuzima, akupe msaada wa kutosha. Hiyo ni kona ya utakaso. Namba 5 hiyo. Namba 6, kufanya maombi ya ukiri. Maombi ya ukiri. Maombi ya kukiri. Wapendwa, Roho Mtakatifu mara nyingi, nikupe siri, Roho Mtakatifu nimemshuhudia mimi anawajia watu kwenye matukio mawili. Sijajua mengine, mimi siwezi kusema, mimi nimeshuhudia. Tukio la kwanza ukiwa kwenye maombi. Matendo ya Mitume sura ya 4 inaeleza ule mstari wa 31, walipokusanyika wakiwa wanaomba. Matendo ya Mitume 4, walipokusanyika mahali pamoja wakiwa wanaomba, Biblia inasema mahali pale pakatikiswa. Matendo 4 ule mstari, Matendo sura ya 4 ule mstari wa 31, anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Na hii sio maombi ya juu juu. Sio, unajua kuna mtu anaomba mdomoni lakini anawaza kikoba, anawaza marejesho, sijui unanielewa. Yaani unaomba lakini unawaza na ile biashara sasa sijui itakuwaje. Mdomoni una Baba katika jina la Yesu, lakini kiuhalisia haupo. Ninaeleweka. Unaingia kuomba alafu wazo linahama, linaenda huko. Hakikisha saa unaingia kwenye haya maombi, zishughulikie kwanza, akili zako zitulie, jipe utulivu wa ndani, anza kuona thamani ya huyo unayemhitaji kwamba ndiye wa pekee. Na unapoomba, omba kwa kumaanisha. Katikati ya yale maombi, huku unasema Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Yesu, uliahidi, naomba Roho wako. Umesema sehemu nyingine, ni baba yupi mwanaye akiomba mkate anampa jiwe, au akiomba samaki anampa nyoka? Unasema ninyi mnaweza kuwapa watoto wenu vilivyo bora, lakini baba yenu wa mbinguni si zaidi atakayewapa Roho Mtakatifu wale wamwombaye. Lile neno liko wazi kabisa, maanake kila ombaye hupewa. Wakati nafundishwa na mwalimu wangu Mgisa, siku ya kwanza, ya pili, ile semina ilikuwa siku 8, ya tatu nikamwendea baadaye nikamwambia, lini sasa unatujaza huyu Roho Mtakatifu? Sababu naona kama unachelewa. Anasema subiri tu sana.
Kesho yake nikamfuata, nikamwambia huwezi kunijaza mwenyewe kwanza hapa. Yuko anashuka tu kwenye gari. Maana alikuwa akishuka tu, mimi na time gari yake ile, ninakimbilia naenda kumbebea ile project, anatumiaga zile project. Kwa nakimbilia naenda kumbebea begi lake na nini, naanza kuvipanga. Alafu baadaye namuenda namwambia sasa mtumishi, usianze na mimi hapa hapa kwenye gari ili nikiingia ndani na mimi nisikie vizuri. Ananiambia Sanga, haina shida, wewe tuendelee tu. Nikaona huyu jamani elewi. Siku ya tano nikamwendea nikamwambia sasa mwalimu, si unijaze tu na mimi. Akaniambia wewe kijana msumbufu, anyway ngoja tuingie. Kabla ya siku 8, mimi siku ya 6 nilijaa. Pigie Yesu makofi. Nilikuwa msumbufu. Kila nikimwona naambia nijaze. Maana unamueleza huyu jamaa ndani huku kuna lipuka, yani namtamani mno. Sasa naona ninaomba mkavu. Najitahidi kufanya ra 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 ra, inaishia rara hapa Ilala tu. Rara inaishia Ilala hapa hapa. Nataka hii endelee, ivuke Kigogo, ivuke Kigamboni. Hii sio rara ra ya Ilala. Akaniambia Sanga, hiyo haina shida. Yaani nilipata tabu. Kila nikikaa nasema Roho Mtakatifu unaelezewa na mimi, huyu jamaa akimwachia niwe wa kwanza. Siku ile ya 6 kapiga neno hajamaliza, akatuingiza kwenye wimbo. Alivyotuingiza kwenye wimbo akasema wanaomtaka Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. I say breki niliipigia mbele ya madhabahu, nimeanguka hivi. Sababu hizo mbio tulizokuwa tunakimbizana. Kumbuka nimewekwa mkono ni mtumishi madhabahuni alafu sijajaa Roho Mtakatifu. Hapo ndo nilikuwa naumia. Tukiingia kuomba na wenzangu wanaomba, mi maombi yameisha, ninaanza kuimba usinipite Mungu. Maana inabidi nipige pambio katikati. Akanifuata Gilbert akanipiga kofi akaniambia usituzimishe hapa, nenda kaimbie wimbo wako huko kama umekaukiwa. Sasa sina cha kuomba, nimemaliza ajenda zote. Unajua kuomba kwa akili unaishiwa, huwezi kwenda masafa marefu. Nakwambia kuomba nusu saa ni kibarua, sio saa. Waulize kina Petro ukienda mbinguni, Yesu anawaamsha anasema jamani ombeni. Wanaomba, sio kwamba hawataki, ile nguvu ya kuwasaidia kuomba hawana, wanachapa usingizi. Yesu anawaambia jamani ombeni, huko mbele kuna kikombe kizito cha msalaba. Yesu anaomba chozi na jasho la damu. Wale jamaa wakavu, Petro, Yakobo, Yohana, anawaamsha, wanaomba dakika 10. Baadaye Yesu anasema, yaani mmeshindwa kuomba hata saa moja. Petro anajaribu kusema, huyu jamaa angejua hiyo nusu saa yenyewe mziki, alafu anatuambia saa moja. Bwana asifiwe. Na ukikosa maombi ya muda mrefu, my friend, my friend, yaani hata mchawi anayeanza leo kujifunza, ukikutana naye kwenye 18 anakunyoosha, kwa sababu nguvu zetu zipo hapa, sio kwenye kula keki ya upako, sio kwenye kumiminiwa mafuta, sio kwenye chumvi, sio kwenye maji, sio sabuni, sio yale mawe ya upako, wala ule unga wa dengu. Ni hapa. Yesu mwenyewe aliomba, alikesha. Kwa nini asingechukua mafuta ya mzeituni tu ajimiminie? Haviendi hivyo, haviendi hivyo. Yeye aliye mfano wetu alikesha masaa 12 anaomba ili Mungu ampe watu watakao ambatana nao katika utumishi wake. Hakuwapata wale mitume kwa kuwachagua kwa macho, aliomba, na katika maombi Mungu akamwambia na Yuda mchukue. Sasa wewe nafikiri unaweza kutembea na Yuda kama una nguvu ya maombi? Unawezaje kuishi na Yuda? Lakini lazima utembee naye. Ana makwazo ila ana kusudi. Na nielewa ninachoongea. Navyoongea Yuda, kuna aina ya watu ambao Mungu anaweza akawaleta. Ni very potential, ni very gifted, lakini ni mwiba. Kama una nguvu, unaweza usione hata ile potential ukamsukuma. Kitakachokusaidia ni ile nguvu ya Mungu. Wapi?
Lazima uombe, ndipo hautaona madhara ya Yuda, bali utaona utukufu na kusudi la Mungu. Otherwise kila anayekuja kwako utamuona hafai. Hakuna mwanadamu aliyekamilika hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye kukiri, kuomba na kukiri, hapa kuna Warumi 10:10. Kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa mtu ukiri. Kwa hiyo maanisha kwenye kuomba kwako. Namba 6, nafikiri hii ni ya mwisho. Hii ni namba 7. Namba 7, kwa kuwekewa mikono na mtu mwenye upako au karama ya Roho Mtakatifu. Kwa kuwekewa mikono na mtu mwenye upako au karama ya Roho Mtakatifu. Na siye tu ambaye naye mwenyewe huyo uhusiano wake na Roho ni wa kubibu. Lazima huyo mtu awe amefurika. Yaani lazima yale mafuta yaanzie kichwani kwa Haruni alafu yaje mpaka ndevuni. Umenielewa? Yaani wewe ndio ndevu alafu mimi ndio Haruni. Maana lazima kwangu yafurike alafu ndio yaje kwako. Umenielewa? Kwa hiyo ukibandikwa, maana yake mkono una transfer, mkono unaweza kuhamisha roho. Ndio maana Biblia pia imeonya msiwe wepesi. Wewe ni mradi unaona mtu anafanya tu miujiza, unabandika, unapeleka kichwa, unabandikwa. Utaingiziwa roho nyingine za kukurostisha bwana. Unanielewa? Usipende sana kuwekewa mikono na mtu ambaye haijalishi unamuona anafanya nini, mpaka umesikia ndani kuna green light, kuna amani. Usikubali kila mtu akuwekee mkono. Mimi si mwepesi kuwekewa mikono. Unaenda kuwekewa mikono alafu wanachota hata kile ulichonacho, watu wanaiba. Unaweza kuwekewa mikono ukabebewa hata nyota yako. Hawa watumishi hapa kuna mambo mengi sana. Huu wakati tulio nao ni hatari. Na nielewa? Kwa unaweza ukaua hata kitu chako ulicho nacho kidogo. Usipende kubandikwa mkono tu. Yaani wewe ili mradi umemwona mtu unabandikwa tu mkono. Haviendi namna hiyo. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kwa kuwekewa mikono. Matendo ya Mitume ile sura ya 8 ule mstari wa 14 hadi wa 17. Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari wa 14. Na mitume walikuwa kwa Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Sema wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kila mtu tamka kwa sauti, sema wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Vizuri. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao nao wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa walimpokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa nini? Mikono. Na Matendo ya Mitume sura ile ya 19 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 6, inaeleza, nafikiri ule mstari wa 6 anaeleza vizuri. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Paulo alipoweka mkono, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa sija kumalizia mimi nilivyokimbia madhabahuni, tukaongozwa maombi ya ukiri. Nikawa ninakiri, nafikiri sauti yangu ndio ilikuwa juu kuliko wote, na mimi na sauti kubwa. Ili yani nia yangu kwa Roho Mtakatifu, mimi niwe wa kwanza kusikika. Unajua imani ndio kuwa nayo. Yaani niwe wa kwanza. Kwa nilikuwa ninaitoa sauti na ipanchi kuliko wengine. Na kwa sababu na mimi ninajiamini, nina sauti likubwa, la kwangu lilikuwa linasikika kuliko la wengine. Ile sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sema Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu kwangu. Huku nimeinua na mikono. Yaani ile nikisema nasimamia na vidole, yaani angalau niweze kumpandia huko huko. Si sawa ile siku ule mdadi ndio kwa nao. Yaani ile ni nataka nimwendee.
Atakujaje kujaje huyu? Yaani ndio hivi hivi tu na ndio sikia. Kwa hiyo nimemaanisha. Nafikiri sentensi kama ya tatu hivi sijaimaliza, nikakuta ra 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 ra, mwili kama umepigwa shoti. Hakuna aliyeweza kunishika, nguvu iliyokuwa imenishukia pale. Baadaye ndio nasikia kuna mtu ananisemesha sikioni, anaongea anasema, Roho Mtakatifu, sio kwamba ninakuzimisha kwa huyu, ila ninaomba umwachie arudi kwake, angalau atembee, alafu uendelee naye. Ndio nikaona inatulia. Na kuja kushtuka, semina imeisha muda mrefu, watu wameondoka wote. Ndio yule jamaa ananisubiri, mwalimu wangu Mgisa anasema nilisubiri tu nikaona umalizi, ikabidi nije kwa sababu ananisikia. Nikasema kumbe anasikia. Sasa si ungemwacha tu. Mimi nilikuwa nasikia raha hapa. Anambia kijana nenda. Nilivyofika nyumbani ninapokaa nikapiga magoti. Yaani hata sijala. Nikasema yaani nataka nione ile ndio imeishia pale au inaendelea. Nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba uje tena kama ulivyokuja pale. Sijamaliza ikakamata ile nyumba. Mbona walikuja kunigongea mlango? Hizo kelele zake. Baba, nikafungua nikamwambia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yupo humu. Hawanielewi. Usingizi ulinikutia pale pale chini. Machozi na makamasi yamejaa. Kesho nimeamka naenda kwenye pilika, nikamwambia Roho Mtakatifu tena. Ikakamata barabarani. Acha kabisa, nikakaa pembeni. Wiki nzima naona burudani tu. Naona burudani. Alafu mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa nakula sana Serengeti wanangu. Kwa hiyo nilikuwa naona ile kulewalewa ile. Niliimisi muda mrefu, najua ile kubembea ile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikawa nabembea ile sasa, ile nabembea upako. Ina raha. Yaani ina raha. Yaani ina raha zaidi ya vilevi nilivyotumia. So pombe nilikunywa naijua raha yake. Bangi nilivuta, lakini steam zake na zenyewe kuna muda zinakueusha. Ila steam ya Holy Spirit haisei inanoga bwana. Yaani unawaya waya. Yaani unayaya waya. Hebu simama tumlete sasa.